Mchezo ulimalizika wa 1-1. FC Bamako aliweza kucheza na Young Africa, ulikuwa ugenini. Tarehe 8 unaenda kucheza ukiwa nyumbani katika kombe la shirikisho ukiwa upo nafasi ya pili katika msimamo wa kundi lenu. Unawapa nafasi gani Young Africa?
Kimsingi ili kundi mpaka sasa bado halina mmiliki zaidi wa ili kundi, kwamba baada ya mechi ya mwisho ndio nani atakayeamua ataenda stage itakayofuata. Kwanza kwa haraka haraka, Young Africa wameplay mechi zao tatu, wakishinda moja, akisuruhu moja, akipoteza moja. Lakini tunaiona TP Mazembe ambayo imecheza game zake pia tatu, ameshinda moja, amefungwa mbili. Tunamuona Bamako ambaye ameshinda game mbili na kusuruhu moja.
Bamako amepoteza moja, amesuruhu mbili.
Tunamuona Monastir ambaye ameshinda game mbili na kusuruhu moja, ana wastani wa point 7. Young Africa ana wastani wa point 4 na TP Mazembe 3, na tunamuona huyu Bamako akiwa na pointi zake 2. Kwa kimsingi hili kundi bado liko 50-50. Matokeo ya mwisho ndio atakayeamua ni nani anaweza kusonga mbele, lakini kwa asilimia wastani wa asilimia 60 bado nampa Young Africa kusonga mbele, aidha akiwa anaongoza grupu ama akiwa mtu wa pili.
Kwa nini Yanga? Kwa nini Yanga siwe TP Mazembe ambaye bingwa wa kihistoria katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki?
Kwanza napenda kusema ni Young Africa. Kwa nini iwe Young Africa itaweza kusonga mbele? Kwa sababu naiona Young Africa ambayo imekaa kwa pamoja kwa muda mrefu kuliko hawa TP Mazembe ambao walikuwa na team giant ya Afrika ambayo imechukua ubingwa barani Afrika. Kwa sababu naiona TP Mazembe baada ya Moise Katumbi mmiliki wa ile timu kurudi, ameanza kuijenga upya TP Mazembe kwa kuchukua wachezaji mmoja mmoja na kuchukua vijana kutoka timu ya chini kuweza kuwapandisha kuitengeneza TP Mazembe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naiona Young Africa ambayo imekaa muda mrefu na wachezaji wanaofahamiana. Kwanza wana misimu takriban misimu mitatu wakiwa na wachezaji asilimia kubwa ni wale. Tunamuona Bangala, tunamuona Mayele. Tunaona nyongeza ya wachezaji ambao tunasema ni wageni kwa Young Africa ndani ya msimu huu ni Musonda pamoja na hisi ni Musonda akiwa na huyu Aziz Ki ambao amekuja msimu ulioanza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naiona Young Africa ikisonga mbele. Lakini nikizungumzia Monastir, Yanga ni kukosa umakini katika game yao ya kwanza walioifanya kule Monastir, kukosa umakini wa defender na mipira ya iliyokufa ni tatizo sana la Yanga. Lakini kama Yanga wangecheza karata yao vizuri ya kule, naamini Yanga mpaka sasa inawezekana angekuwa anaongoza hili kundi.
Kwa nini top score wa Young Africa, nikizungumzia Fiston Kalala Mayele, katika michuano hii hafanyi chochote, na maana hana ustani wa goli moja tu katika michezo yake mitatu?
Kimsingi hili ni kombe la mabingwa la shirikisho. Ina maana wanakutana watu wanaojua sifa za mchezaji fulani kutoka eneo fulani. Nadhani unaona hata timu nyingine zinapocheza na Yanga, wanajua namna gani ya kumkaba Mayele. Wanaenda technically, wanaenda watu watatu kumkaba forward mmoja, na kwa kimsingi inawafanya Yanga washindwe kudominate vizuri pale mbele, na ndio maana hata gemu ambayo Yanga walifanikiwa kuifunga TP Mazembe Dar es Salaam, wale wachezaji wa Kongo kwa kiasi kikubwa walidili na Fiston Kalala Mayele na wakamwacha Musonda, na vile vile kwa asilimia kubwa Musonda aliwaonyesha hali ya sintofahamu kuwapiga goli la haraka, lakini walidili tena na Fiston Kalala Mayele kwa mipira ya mirefu, lakini ikamkuta, nakumbuka Mudathir Yahya naye akafunga goli. Kwa kimsingi Young Africa, Fiston Kalala Mayele bado ni mtu muhimu. Anapokuwa uwanjani anawapa kashikashi wale timu pinzani wakiamini huyu ni mtu hatari ambaye muda wote anaweza kutufunga, na ile inawapa offensive timu ya Yanga kucheza kwa uhuru. Wakiona Mayele amekabwa na watu wanne, wao wakupata nafasi ya kucheza.
Baadhi ya mashabiki watani wanasema kwamba kuto kufunga kwa Fiston Kalala Mayele na idadi yake ya magoli kupungua ni kukosekana kwa Mzanzibari, Zanzibar Finest, nikizungumzia Feisal Salum Toto.
Kimsingi kucheza pacha kati ya Faisal Salum Abdallah na Fiston Kalala Mayele, hii ni pacha ambayo imecheza takriban misimu mitatu wakiwa pamoja, na kimsingi wamekuwa wana pati nzuri ya kuifanya Young Africa kuwa na forward nzuri line ya kushambulia.
Kwa namna yake huwezi akatoka mtu ambaye amekuwa pacha na ukaleta mchezaji mpya wakatengeneza pacha kwa haraka. Kidogo itachukua muda mrefu, takriban msimu hata kukatika, ili kuweza kutengeneza pacha nzuri. Na ndio maana unamuona sasa Profesa Nasir Nabi anajaribu kuingiza matoleo tofauti. Utamkuta anamweka Aziz Ki, anacheza na Fiston Kalala Mayele, lakini siku nyingine Aziz Ki anaanzia nje, anamweka mtu mwingine ambaye anatafuta pacha nzuri. Ni nani anaweza kukombani vizuri kati yake na Mayele? Kwa hiyo hii ni kwa dharura, bado Yanga anaweza kusema ilikuwa inahitaji huduma ya Faisal.
Bamako anaweza kufungwa goli ngapi kwa Mkapa tarehe 8?
Kwa mpira niliouona mjini Guinea Bissau kati ya Young Africa na Bamako, ni mpira ambao ulikuwa una uwazi, ambao ulikuwa free kabisa. Watu walikuwa na nafasi ya kushambuliana kwa nafasi, lakini kikubwa haikuwa bahati kwa Young Africa kuondoka na ushindi. Kama ulivyoona goli lilipigwa la mapema kabisa dakika ya 50 na ambao lilitakiwa lidumu mpaka mpira kuisha, na Yanga wakifanya defense nzuri, lakini kwa bahati mbaya bahati haikuwa upande wao na Young Africa akatoa suluhu. Naamini Young Africa ule msemo ambao wanaotumia wenzetu wa upande A kule Simba Sports Club kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, naona sasa ile heshima imerudi upande wa pili. Naona Bamako akifa goli 2-0.
Bwana, hongera sana kwa Bamako kufungwa goli.